Penda nitoe shukrani zangu kwa wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili la jambo la nchi, kwa maana ya kuhamasisha makampuni na wadau mbalimbali kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania wengine kuja kushuhudia mchezo wa siku ya kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Uganda. Ni jambo kubwa sana limefanyika, mnaweza mkaliona kwa picha ya kawaida, lakini kwenye picha kubwa yenye maana ya tafsiri ya uzalendo, hili ni jambo kubwa kabisa limefanyika kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu. Zimeshatokea nyakati hapa watu wakaenda uwanjani bure, lakini safari hii Watanzania wenyewe tumenunuliana tiketi. Mwenye kidogo amemnunulia mwenzake, mwenye kubwa amemnunulia mwenzake. Ni kwa mara ya kwanza pengine tumeonyesha uzalendo wa nchi yetu kwenye kuiunga mkono timu yetu, uwanja uende kujaa na watu washangilie. Kwa ombi langu la kwanza kwa mashabiki ambao Mwenyezi Mungu anatuamsha salama siku ya kesho, jamani, ni jambo la nchi, na tumekuwa tukirudia mara kwa mara kuwaambia kwamba kumfunga Uganda siku ya Jumanne kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza hakumhitaji Simon Msuva peke yake. Ile mechi ya juzi dua zetu zilikuwa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini kwenye mchezo huu wa siku ya kesho tunatakiwa tufike kwa wingi Benjamin Mkapa. Zaidi ya 90% hapa tiketi zimeshanunuliwa. Kwa hiyo ni sisi wa Tanzania kesho kufuata utaratibu ambao TFF watautangaza hapa kupata tiketi zetu, twende kwa wingi Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Hakuna timu nyingine ya kujivunia nayo kama taifa ukiondoa Taifa Stars. Kila Mtanzania hii ndio timu yake ya kujivunia, ndio taifa lako, ndio timu yako, ndio nchi yako. Ikifanya vizuri Taifa Stars, maana yake heshima ya nchi inapokuja inakukuta na wewe. Kwa hiyo niwaombe sana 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 mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, lakini na wadau wengine ambao wana mahaba na taifa lao. Kesho, narudia tena, itakuwa jambo la aibu kama tiketi zipo alafu watu wakawa hamna uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho tujitokeze kwa wingi, twende tukaishangilie timu yetu, na naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Kwa wachezaji, nafikiri tulizungumza nao kwenye press ya kwanza na wote mliona hao walikuwa committed kwenye kutafuta alama tatu kwa ajili ya nchi. Wote wanafuatilia saa hizi press kama hizi, wanaangalia hamasa ambayo inafanyika na wanajua kiasi gani Watanzania wanataka pointi tatu. Kwa hiyo ni watie moyo wachezaji wetu na niwaombe shughuli ambayo tumeifanya pale Uganda, kule Misri tucheza na Uganda ni shughuli nzuri, tupata alama tatu, lakini umuhimu wa zile alama utaonekana tukifunga mahesabu kwenye kundi letu. Na hayo mahesabu ya kuyafunga lazima tuwe na pointi ambazo zitatuhakikishia si tiketi ya kwenda AFCON. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji wetu kesho ni siku nyingine tena ya kubeba bendera ya taifa kwenda kupambana. Naamini watajaa watu 60,000 pale. Sasa ni jukumu lenu kwenda kuipambania taifa. Mara ya mwisho watu wamejaa pale na Uganda alichukua tatu. Kwa hiyo kesho inshallah watu wakijaa tukajitoe. Tucheze tukijua kabisa nyuma yetu kuna mamilioni ya Watanzania ambao wanaipenda hii timu, wanaipenda nchi yao na wanawaamini wachezaji wetu kwenye kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa kumalizia, kesho ni sikukuu ya Watanzania kimpira, ni siku ambayo wote tunatakiwa tufike Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu, na inshallah tukifika wengi tukiombea dua timu yetu tutapata matokeo mazuri inshallah. Asanteni.